Ebana, inakuwaje A-Town? It's another beautiful, beautiful, beautiful day leo tena ndani ya Homeland TV. Yako mengi ambayo Arusha tunaendelea kuyafurahia na kuyaendelea kuyaenjoy maisha yetu kama Arusha, Geneva for Africa. Leo kwenye pirika pirika za hapa na pale ni masuala fulani ya chords, masuala ya mitoko, masuala ya kupoa, lakini pia tunayo mengi sana. Mimi nikwambie kwamba Arusha pia tuna watu wetu, tuna mastaa wetu ambao tunajivunia kuwaona wakipambana kwenye game. Leo tupo ndani ya Jiga Janja bana, Jiga Janja Store. Unyama uko mwingi sana humu ndani, lakini ni mmoja katika watu ambao wanavalisha mastaa wengi sana hivi sasa Tanzania. Tukatamani walau kujua uhusiano wake na mastaa hao uko vipi, biashara inaendaje, mitikasi ikoje. Ni mwana ambaye pia anapoa sana, so tukatamani walau kujua bana siri ya mafanikio. Pia Sune ameweza kuongeza duka lake ukubwa, tukatamani walau kujua kwamba kuna mtu ambaye amezamini au ni yeye kama kijana anapambana kwa kadiri ambavyo anakuwa anaweza. Hii ni Homeland TV na hii ni sauti ya Khan Bin Laden kwenye picha unyama mwingi, nyuma kamera yuko Shafii mapicha picha. Leo tuko na Jiga Janja hapa usibana, ndani ya Janja Store au sio bana? Yako mengi sana ambayo tutakwenda kupiga story. Nikwambie subscribe wa kwanza kupata zile exclusive interview kutokea Homeland TV. This is how we do. Bana, back to the business. Au sio bana, hii duka ni kubwa sana, nikaamua kubadilisha location kidogo. Nimefungua kwenye kioo pale, nikawa kidogo najikagua kagua vipi na vipi fresh. Tumehamia upande huu hapa, au sio bana? Upande ambao niko na mwanangu Jiga Janja, au sio bana, kutokea Janja Store. Ndo CEO bana wa Janja Store, au sio bana. Of course mimi ninamfahamu toka 2015 hivi 16, alikuwa na kijibanda kidogo dogo mahali fulani, lakini nikaamini kwamba hustle ni huwaga zinalipa, usiwe bana? Niko na mwanangu Jiga Janja hapa, usiwe bana. Jiga, inakuaje mzee wangu?
Kama kawa fresh kabisa.
Kama kaa. Naona mzee unapoa tu mzee wangu nini? Rasta zinakuwa zina shine nini?
Tunapambana mzee. Unajua mambo kiyoyozi kidogo hapa.
Sure. Bana, kwanza ongera kwanza kwa kuongeza ukubwa wa duka lako bana.
Shukrani sana mzee.
Watu wanafikiria labda kuna watu fulani labda nyuma huku hivi, au kuna mtu ambaye amempa Jiga Janja mtaji kidogo wa kuweza kukuza duka lake, ila pengine la ukweli kiasi gani?
Na unajua maneno lazima yawepo, ila wewe mwenyewe unaelewa miaka mingi tuko kwenye game, kwa hiyo huwezi kaa sehemu moja, lazima ukiwa unapambana uwe na malengo kufika sehemu fulani.
Sure. Sure.
Kama hapo tulifika nusu, sasa hivi tumetanua, kwa hiyo ni mabadiliko.
Sure. Sio bana. Watu wanasema kwamba biashara ya nguo ina hela nyingi sana, faida kubwa na nini, ndio maana ukaweza pengine walau labda kuongeza duka lako. Ili la ukweli kiasi gani?
Hamna biashara ambayo ilipi.
Sure.
Kwa hiyo kila kitu unafanya kwa malengo, afu kwa kukipenda. Kwa hiyo unavyofanya kwa malengo lazima uwe na hatua unazotaka kupiga.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo pesa ni zile zile kawaida, ila ni jinsi tu ya kuzipangilia mwenyewe.
Yeah.
Yeah.
Unasema mafanikio yako yanapelekea Jiga Janja kuwavimbia washikaji zake ambao ametoka nao way back na nini, hata kama uko nao sasa hivi, lakini amekuwa akivimba sana. Hili lina ukweli pengine kiasi gani mzee wangu?
Kwenye kuvimba hapo hamna, labda wao ndo wananivimbia kwa sababu ya mimi nina kitu kidogo. Unajua vijana tukubaliani. Kwa hiyo ukimwona mwenzako amepata, yeye ndo atakuvimbia.
Sure.
Yeah, yani hatuna ile kukubaliana, tunakunjiana.
Hapo kwenye kukunjiana kuna vitu vingi sana. Wanaokukunjia ni unahisi ni hawa hawa ambao umefanya nao same business, au kuna washikaji tu wengine ambao pia wanafanya mitikasi mingine na wao ni chawa, baadhi ya watu wengine wamekuwa wakikuvimbia? La ukweli kiasi gani mzee wangu?
Kila mtu unajua ana chuki yake.
Sure.
Kwa hiyo mtu anaweza akawa ni mshikaji anakutext fresh, ila moyoni mwake anakaza.
Yeah.
Ila ndio hivyo tunapambana.
Au sio? Au wewe unachukua sana pisi zao mzee wangu, sababu ni mzee wa kupoa, unachukua pisi zao, wananyamweza wanasema kwa hiyo dogo anaifanya yeye mtu wa kuvimba anachukua pisi zetu sana. Hili likoje mzee? Hili linasemekana sana ili bwana Jiga, hebu tuweke wazi kidogo.
Hamna, hao ni maneno tu.
Arusha hii umevuruga watoto wazuri bana wewe bana.
Hamna, na pisi yangu moja mashine sana. Yeah.
Of course naona siku hizi umeona Arusha hapa hamna pisi hata moja, ukabidi usafiri uende Bongo kule kwa mtoto Momo. Eh?
Hamna, kawaida tu unajua.
Momo mnapoa poa naye picha nyingi ni eh? Jamani.
Hamna, yuko real tu. Unajua ukipata mtu ambaye yuko real, afu anakusupport.
Ndio maana ukiwepo da bana nikikupigia simu zangu meneja umekupatikani, kumbe mtoto anakuwa anakukibize sana mzee wangu. Eh?
Hamna, mambo ya kawaida tu, tunaelewa mitandao.
Kweli. Pia nimeona pia nani mfanya biashara na nini. Yule mtoto mzuri sana. Watu wanadai kwamba Jiga vipi? Yule kwani mmekutana naye muda gani mzee wangu?
Tuna muda kidogo, unajua muda lazima kuwe mwashikaji. Mwisho wa siku vitu kama hivyo vinatokea.
Kabisa.
Yeye mwenyewe mpambanaji. Kwa mambo ni kama hivyo.
Sound beautiful. Sasa hivi inaonekana umekuza brand yako zaidi na umekuwa licha ya kuvalisha watu mbalimbali A-Town, lakini pia mastaa wakubwa wamekuwa wakiwavalisha usibana pale nimeona mtu mzima Dogo Janjaro ambao sasa hivi umekuwa naye karibu sana katika asilimia kubwa ya mavazi ambayo amekuwa akiyavaa, wewe umekuwa ukihusika kwa asilimia kubwa, na pia design ya nguo ambazo umekuwa ukimfanyia zimekuwa ni tofauti sana. Wewe na Dogo Janja pengine uhusiano wenu uko vipi?
Na Dogo Janja ameanza support muda sana.
Sure.
Yaani kipindi hata hatuko hapa.
Sure.
Kwa hiyo ni mtu ambao amekukubali. Kwa hiyo mtu akikukubali lazima umpe vitu vya tofauti.
Sure.
Kwa hiyo ni heshima tu, ku respect, vitu kama hivyo. Lazima tu mtu akukubali.
Ni mzee fulani wa keshi hivi au ni mzee walau kitonga kidogo kwa sababu ni star kiposti basi atakupa mileage?
Yaani kwanza ndo mteja mkubwa, yani katika wateja wote ndo mteja anaosupport sana.
Sure.
Kila wiki lazima vitu viingie yani kwake.
Yeah. Hivi Dogo Janja wo kwa haraka haraka ukipiga mahesabu suruali kama ngapi jinsi ushaikumuuzia yani?
Ase ni vingi sana, yani kama miguu ni kama yote.
Sure.
Yeah.
Miguu ni kama yote mzee wangu.
Hapa yenyewe na mali zake ziko nyuma hapo, anakuja kuchukua muda sio mrefu.
Sure. Kwa ni mtu ambaye amekuwa akisupport sana.
Sana sana.
Pengine ni star gani mwingine ambao unaweza kusema hatumjui lakini umekuwa ukiwavalisha by the way?
Vitu ni ile tu mtu anakudm unamtumia.
Sure.
Kwa akiwa mtu hajatoa shout out, huwezi ji proud kwamba yeah, ila tunafanya nao kazi.
Yeah. Sure. Imeonekana tofauti sana. Jiga Janja ni mtu amekuwa akipoa, lakini kwenye mahoteli mbalimbali unamuona leo weekend hii yuko huku, weekend hii yuko huku, akienda Bongo kule ndo usiseme. Au sio ndio hela zako? Kwanza pombe unakunywa mzee?
Pombe mimi sinywi.
Kwa hiyo hela zako unatumia kwa ajili ya kuspendi mapiza piza, mabaga na nini?
Hamna, hivyo ni vitu vya kawaida tu kwenye maisha.
Sure.
Yeah, vitu vya kawaida sana.
Yeah. Wewe umeonekana kutokuwa unajichanganya sana katika maeneo mbalimbali ya starehe. Hata ukienda mahali ni wewe tu na vijana wako mmekaa mahali wawili mnavimba. Watu wakadai kwamba huyu jamaa ajikuta star sana nini bisho atakata kuchafuka ataka alivyotoka nyumbani ndio warudi hivyo hivyo. Hili likoje mzee?
Hamna, unajua kama club ukienda ukiwa sio mtu wa kucheza, lazima uchili tu mahali upoe.
Yeah. Sure. Sure. Sure.
Yeah, sasa mimi ndo niko hivyo.
Yeah.
Yeah.
Uvaaji wa mastaa wa Arusha, uvaaji yani wa nguo. Inawezekana wengi hawanunui labda nguo kwako au wananunua kwenye simu zingine, lakini umekuwa pia ukiwaona. Uvaaji wao wewe unauzungumziaje?
Waje tu wabadilishe.
Sure.
Yeah.
For real.
Waje tu wabadilishe.
Kwa hiyo unaposema hawajabadilisha ni kwamba bado hujaona wakiwa katika mionekano ile yenyewe ya kistaa, ama una maana gani?
Hawana ile star look.
Sure.
Yeah. Kwa wakija dukani tawapatia mizigo.
Au sio bana eh? Sound beautiful. Hapa Arusha kuna watu wengi, wasanii wengi sana, wengi wengi wanaimba imba, wengine wanachana na nini. Mimi nataka nitajie wasanii walau wawili tu ambao wewe walau unapata nafasi hata ya kutazama na kusikiliza nyimbo zao. Wasanii wawili tu.
Wa Arusha wanaochana.
Sure. Hata wanaoimba yani, lakini wasanii wawili tu wa Arusha ambao unawakubali.
Na kuna Machaliwa Tundu, kuna mwanangu Arvice Anasupportigi sana harakati.
Sure. Sound beautiful. Hao ndo wasanii ambao unawaaminia, unawaona kwenye game wanavoenda. Wewe una uhusiano gani na wafanyabiashara wenzako ambao wanafanya mitikasi kama ya kwako? Uhusiano wako wewe na wao uko vipi?
Jue mimi niko peace sana. Alafu mtu akiwa labda hajanijua anaweza kujua jamaa labda anavimba vimba, ila mimi niko peace sana. Kwa hiyo mtu akiwa na mimi peace, na mimi niko peace. Yeah, ila akiwa anataka labda wewe ndo umuone mkubwa sana, unamwacha tu. Kila mtu ataonekana, kila mtu anapambana anavyotaka, kila mtu atafika anapotaka. Yeah, tuko poa lakini
Okay, support ambayo unaipata kutoka kwa washikaji wa karibu, wewe unaionaje support yao kwenye pirika pirika zao?
unajua washikaji wa karibu support yao inakuwaga so kubwa sana, tofauti na wale watu wa baki, watu baki ambao wanakuja wanatengeneza, anakuwa ndo mteja, wale wanakuwa na support kubwa sana. Ila washikaji support inakuwa so kubwa, ila wana support nakubali. Yeah.
Bana, sound beautiful. Jiga, wewe ni kijana au sio bana eh? Umeweza kufungua duka kubwa kama hili. Kuna kijana ambaye sasa hivi anakutazama kupitia Homeland TV au sio bana eh? Lakini naye anafikiria walau kuwa na dream ya kufungua walau kitu. Wewe unamwambiaje?
Asio kwanza na dream, awe anakipenda hicho kitu. Unajua unapotaka kufanya kitu kama hicho unakipenda. Na kukipenda sio kwamba unapenda tu kufungua duka, unapenda kuvaa. Maana vitu kama hivyo unatakiwa kwanza upende kuvaa. Kitu kama hivyo ukiwa unapenda unafanikisha. Yeah, I know.
Bana, sound beautiful, beautiful, beautiful. Tuko na exclusive moja kali sana mwanangu, Jiga Janja, CEO wa Janja Store, au sio bana eh? Ambao sasa hivi unaona ameongeza ukubwa wa duka lake. Ni mafanikio ambayo tunatamani kuyaona kwa vijana wa Kitanzania na hasa wa A-Town wakipiga hatua kwa kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu anakuwa anawawezesha. Nyuma kamera yuko Shafima picha picha. Mimi naitwa Khan Bin Laden, sio bana, niko na mwanangu Jiga Janja, tumepiga story nyingi sana. Nyingi sana nime experience kwenye toka tunakutana hapa dukani, umekuwa unafuatilia sana video nyingi na muziki umekuwa ukisikiliza. Naamini pia katika playlist ambayo pengine kwa siku unaisikiliza kuna baadhi ya wasanii ambao wako hapa hapa A-Town, huwezi acha kuwasikia. Hebu nitajie wasanii watatu tu ambao Jiga Janja walau ikipita leo kesho anaweza akawasikiliza.
Wasanii wako kwenye flash yangu hapo, kuna Machaliwa Tundu, kuna Blacka, kuna Royce mwanangu sana ananisupport. Yeah.
Ashaba Black ule.
Yeah, Shaba Blacka, mwanangu Royce ananisupport sana, msanii mpya huyo, ila anasupport sana.
Au sio bana? For real.
Yeah.
Bana, sound beautiful. Hao ni wasanii ambao Jiga Janja walau ikipita leo basi kesho utawasikiliza kwa ngoma moja ama mbili, au sio bana? Nikuulize kwanza. Wewe Kiba huyu hapa, Mondi Bin Laden huyu hapa. Wewe unachukua timu ipi ya ushindi hapo?
Kwanza mimi sinaga utimu.
Sure.
Ila kwenye vitu kama hivyo ukiwa mtu wa mavazi, utaingia kwa Monde pale umweke.
Sure.
Yeah, atakupa kitu ile.
Kabisa.
Yeah.
Kwa wasanii wa kike wako wengi sana eh? Kuna Zuchu, kuna Nandy hapa. Timu ya ushindi unachukua ipi?
Mimi namkubali Nandy. Yeah.
Kwa nini Nandy na sio Zuchu kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akiperform hivi sasa?
Nandy ni wa muda.
Sure.
Kwa hiyo sema unamkubali Zuchu, mkubali Nandy.
Yeah.
Yeah.
For real.
Yeah.
E bana, sound beautiful. Huyo ni mwanangu kabisa Jiga Janja, CEO wa Janja Store. Tumepiga story nyingi sana kuhusiana tuna game yake ya masuala ya fashion, masuala ya codes hapa A-Town. Ni kweli kabisa nimekuambia kama unataka walau kubadilisha muonekano wako, karibu sana Janja Store ipo karibu kabisa na uwanja wa mpira wa miguu Sheikh Amri Abeid hapa, hiyo inaitwa Crown Hotel eh? Usiye bana eh? Hapo mkabala wanaangaliana hapa gorofani, unaingia kuja kupoa. Tunashukuru pia sisi pia tumepoa, hatujakaa kinyonge na nini ndani ya Homeland TV tunaonekana vizuri kutoka Jiga Janja Store, usiye bana. Pengine Jiga, una nini cha kumwambia Shabiki yako, nini cha kumwambia mtazamaji ambaye sasa hivi anakutazama hapa?
Wazidi tu kutusupport. Support. Duka lipo hapa sehemu mkoa, pembeni kabisa Arusha Crown Hotel. Namba zetu za simu zipo Insta, za kunicheck kwa Jiga Janja, za kucheck kwa Janja Store. Mawasiliano yote yako pale. Yeah.
Bana, sound beautiful. Wanasema yako mengi ya kuzungumza na Jiga, lakini hayo ni kwa leo, mpaka wakati mwingine tena, usio bana. Hii ni Homeland TV na hii ni sauti ya Khan Bin Laden. Mimi nikwambie kwamba yajayo yanafurahisha. Subscribe ndani ya YouTube ya Homeland TV uwe wa kwanza kupata zile update na habari mbalimbali. See you when you see me next time. I'll let you.